Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa picha mbili tatu kama tano hivi zinazomuonesha akiwa huko Dubenga katika mwonekano mzuri amazing kweli kweli. Bado yuko na tu vijipensi vyake vile ambavyo watu wanavidisi, lakini Kajala ndo hivyo anasema aachi. Ndo hivyo aachi. Watu wanamwambia kwamba Kajala Masanja, inabidi bwana hicho kitovu chako unakifunika kwa sababu umri wako umeshaenda, ngozi yako imeanza kujikunja, kwa hiyo kitovu chako kinaonekana kibaya. Ni tofauti ambavyo ilikuwa zamani. Kwa hiyo unafunika kitovu, lakini Kajala haachi. Hata Baby anamwambia kwamba Kajala Masanja hajui kuvaa nguo zake za mtumba. Mara sijui hivyo vijipensi ambavyo anavivaga ni vya mtumba. Kwa hivyo yani kila mmoja anaongea lake. Kajala amekuja na kuposti hizo picha, alafu anakuja kusema kwamba the purpose of our lives is to be happy, kwamba dhumuni la maisha yetu ni kuwa na furaha. Basi Millard Ayo akaja akasema asante sana sister. Asante sana sister. Unaona bwana hapa Kajala Masanja akaja akamjibu Millard Ayo kwa kuweka emoji za kucheka sana. Aunty Ezekiel akaja kuweka emoji ya love kama yote. Mwingine akaja pia akasema kwamba tusiwe wanafiki, una enjoy sana Kajala. Tusiwe wanafiki, Kajala Masanja una enjoy, una enjoy, una enjoy sana. Huyu akaja akasema kwamba hauna unafiki dada kipenzi. Huyu akaja akasema una sura mbaya kabisa, jitazame vizuri. Kwa sababu kwamba kweli lakini ndio nimedhibitiwa. Sio wewe kinyago, unapata shida. Haya, sura yako nzuri unamiliki nini mjini? Kinyago mwenzio sura yangu anamiliki nyumba nzuri. Kwamba kinyago mwenzio kwamba unamiliki anasemaje huyo? Anasema ni kweli lakini ndo hivyo nimedhibitiwa. Wewe kinyago unapata shida. Wewe kinyago unapata shida. Haya, sura yako nzuri unamiliki nini mjini kinyago? Mwenzio mimi sura yangu hivi hivi lakini namiliki nyumba nzuri, magari pamoja na biashara za kanzu. Anasema wewe sura yako nzuri unamiliki nini zaidi ya kukopa kopa kila sehemu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba deep down inside una maumivu makali sana Kajala Masanja. Deep down inside una maumivu makali sana Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba yani hata hakuwa hivyo kama amepanic fulani hivi alafu mwenzie akatulia kinyama Harmonize. Yeye akaja akasema maumivu gani? Mtu ako Dubai anakula bata, anaogelea na kubadilisha hali ya hewa. Hata ingelikuwa ni wewe mapenzi ni ya dharura. Mapenzi ni ya dharura tu, lakini ukaonyesha kwamba mapenzi ni ya dharura tu. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwani alizaliwa naye huyo Harmonize mpaka aumie, asiumie kwa majani aje aumie kwa Harmonize. Yuko na furaha, kikubwa ni pumzi tu. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema yani wewe ni eti ni kutoka na wanaume maisha yako yote, ni kutoka na wanaume tu maskini. Duh. Yakaja akasema maskini ndo nakufanya uone kila mtu anatoka na wanaume hovyo. Anasema tafuta pesa kijana. Mwingine pia akaja akasema hivi watu kama nyinyi huwa wana furaha au huwa wanafosi kuwa na furaha? Eti bibi nimekuuliza tu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa she is pretending to be happy but hana furaha kabisa, amejaa stress za kila aina. Yakaja akasema kwamba yes she is pretender. Anasema kwamba anajaribu kuishi maisha fulani lakini watu tunamfahamu. Kwa sababu kwamba yote haya stress zinasumbua tu. Anyways, Konde Boy alikupenda kwa moyo wake wote, ila wewe ukuwa na imani, ila sasa nahisi ulipo unajuta my sister. Huyu akaja akasema kwamba mpuuzi, yani alipendwa ila hakupendeka, so wacha aendelee kudanga, ndo maisha yake ambayo ameona ni mazuri kwake. Wakati wenzie kina Wolpant Ezekiel wameamua kutulia na kutunza familia zao, yeye nalidhani pia Kajala Masanja na akili kumbe boya kabisa. Anasema atakuja kupata mwanaume kama hatakuja kupata mwanaume kama Harmonize, trust me. Yani kila kijana Mdogo anayejua kutafuta hela wala kwamba yani kijana mdogo anayejua kutafuta hela wala hakujali umri wako na kashfa za walimwengu. Kweli ni maamini kunguru afugiki. Kajala Masanja, wewe hutopata mwanaume tena kama Harmonize. Kwa sababu kwamba huyu demu akiwa na konde caption za Kizalamo, kwamba huyu demu akiwa na konde caption za Kizalamo akiachwa sasa ni Kiingereza tu kwenda mbele, mapenzi bwana do. Kwa sababu kwamba tumpe muda gani Konde kurudi tena kwako kuomba msamaha. Anyway, ni swala la muda tu, sisi binadamu hatujakamilika. Kwa sababu kwamba wengine huwa wanaomba mwisho mwema, sijui wewe unaomba nini na umri wako unakwenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba huyu ukimwangalia ni ana pretend tu. Mwingine akaja akasema kwamba unakula upepo wa bahari sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wanayefanya kubali matokeo we naye fanya ukubali matokeo kama mwenzio Mona Lisa akatulia, wala hana mambo mengi. Wewe unajihangaisha kujiona kama bado binti wakati muda wako ushapita na ushakuacha. Anasema kwamba hayo mambo sasa mwachie Paula, ndo wakati wake bwana. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema hivi, wewe Mungu amekuleta hapa duniani kwa ajili ya kuuza mwili wako tu, ufikirii hata kufanya kazi au biashara. Wewe ni ngono kutwa nzima. Kajala Masanja. Yakaja akasema tusipoona Harmonize au miliki bila bonge la jeshi maana gani? Kwa sasa kwamba inabidi mfike mahali muishi maisha ya kawaida nyumbani kwenu jamani. Sio kila siku kwenye mahoteli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.